Na mechi kama ya maamuzi dhidi ya Ahly Zanzibar, unadhani Yanga wafanye nini ili kuvuka lile kundi?
Yanga washinde tu mechi zao.
Inawezekana?
Why not? Ha? Sasa ingekuwa inawezekana, ingekuwa kuna haja kuzicheza hizo mechi.
Eh?
Inawezekana eh. Wanacheza na Ahli hapa. Ahli ambaye anaongoza na alama 7. Mechi ya Yanga na alama 4. AS FAR na alama 2. Si ndio? Alitoa sare na Ahli, alitoa sare na Jeska. AS FAR mechi inayofuata anakwenda nyumbani kucheza na Jeska. Kwenye makaratasi AS FAR anachukua alama 3. Kwenye makaratasi anachukua alama 3.
Kwenye makaratasi.
Maana yake atakuwa na alama 5 AS FAR. Young Africans anacheza Amani dhidi ya Ahli. Umeelewa? Mechi ngumu hiyo.
Sana.
Hiyo ni mechi ngumu. Huwezi kusema kwenye makaratasi Yanga na alama 3. Hiyo huwezi kusema. Tumesema kwamba AS FAR na alama 3 kwenye makaratasi. Ila huwezi kusema Yanga kwenye makaratasi ana alama 3 dhidi ya Ahli. Sawa? Kwa sababu utakuwa umevunjia heshima kubwa sana Ahli. Yes, Yanga nafasi ipo, lakini hata kama atapoteza Yanga haiwi story. Kwa mfano Jeska akimfunga AS FAR kule ni story. Yanga akipoteza kwa Ahli sio story.
Jumamosi hiyo.
Sio haitakuwa story. Umeelewa? Kwa sababu unapozungumzia Ahli unazungumzia ndo greatest of all time.
Na kama mwaka huu kuna namna wamekuwa bora zaidi kuliko msimu mmoja miwili.
No, wala msimu Ahli wala sio wale. Hawapo hatari sana.
Msimu huu wako hatari sana.
Wako kawaida tu. Wa kawaida tu. Sawa? Lakini kwa mechi ya Yanga, Yanga hiyo ni mechi yao muhimu sana. Yanga kitu ambacho wanashukuru pia ni kwenda sare ile mechi ya JS Kabylie na AS FAR Rabat. Kwenda sare ile mechi. Kwa sababu AS FAR wengi tuliamini AS FAR anaenda kumpiga Jeska kule kule. Lakini wameenda sare. Jeska angeshinda ile mechi. Nani AS FAR angeshinda ile mechi, Yanga angekuwa na mazingira magumu zaidi.
Ingekuwa ngumu.
Lakini sare, angepoteza AS FAR au sare sio mbaya sana. Lakini AS FAR akikusanya alama zake 5 kwa mfano, amekusanya alama 5, hatujui matokeo ya Yanga huko atakuwa vipi. Kama atashinda Yanga atakuwa kwenye mazingira mazuri, sawa? Kwa sababu atakwenda Morocco kwenda kucheza na AS FAR. Hata kama itatokea anapoteza kwa AS FAR, anajua mechi ya mwisho AS FAR hawezi kwenda kumfunga Ahli nyumbani, na yeye hapa anamkaribisha Jeska. Kwa hiyo mechi ya mwisho inaamua. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Ahli ni mechi muhimu kwa Yanga kuliko kawaida. Sio, umenielewa? Mechi muhimu sana. Nilisema mechi muhimu kwa Yanga ilikuwa ni dhidi ya AS FAR Rabat ile ya kwanza wamecheza Zanzibar. Ilikuwa muhimu. Kwani Yanga angefungwa na AS FAR kule Zanzibar leo tungekuwa tunajadili hili?
Tungekuwa tujadili.
Tungejadili Yanga akishakuwa mbovu tena apambane. Lakini leo tunazungumza mazingira tofauti kwamba Yanga ana nafasi kwa sababu ana alama 3 tayari za AS FAR alishazichukua. Yuko nazo kibindoni. Na Yanga ni timu ambayo ina quality. Ina uwezo kwenda kumkazia AS FAR kule kule Morocco.
Akapata hata sare.
Akapata hata sare. Uwezo anao. Sawa? Yaani Yanga hiyo nguvu anayo kwa AS FAR. Good thing ni kwamba AS FAR hawana mashabiki uwanjani. Kwa hiyo ni faida ya ziada ambayo Young Africans wanaipata kuelekea katika mchezo huu. Yep.
Kwa hiyo kwa kumaliza, nafasi ya Young Africans
Ali kafungue.
Na
Hawamalizi hao. Hiyo kwa kumaliza sikutishe, hawamalizi.
hii ya kumaliza hii. Kwa hiyo nafasi ya Young Africans kwenda robo finali kwenye lile kundi bado inaonekana.
Ipo. Ipo, tumezungumza kirefu sana hapa Sostenes.
Huyu mnyama Simba aendelee kuwekeza nguvu kwenye mashindano ya kimataifa au akubali kwamba huku tayari nimefeli, ajipange na bado huku kwenye ligi kuu kwa sababu anahitaji ubingwa wa ligi lakini pia FA. Je, awekeze nguvu kimataifa au bora kule achane nako arudishe nguvu NBC?
Good thing ni kwamba Simba wana nguvu ya kuperform kote, kuperform ndani na kuperform nje, na wameshathibitisha hilo kwenye misimu mingi tu. Walikuwa wanafanya vizuri katika ligi ya ndani, wanafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ni biashara ambayo wanaweza kuifanya. Kwa hiyo tukisema wa focus ndani peke yake, maana yake ndani kuna Young Africans ambao kimsingi wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo tena, huku wakiwa wanashiriki michuano ya kimataifa,
Na bado anaonekana kuwa mshindani wake mkuu.
ni mshindani wake ya. Kwa hiyo huko CAF kila mtu ana njia yake. Yanga ana njia yake ambayo sio nzuri sana kulinganisha na Simba, kwa sababu Simba imeperform kwenye miaka hii, Simba imeperform zaidi kuliko Yanga. Lakini pia Simba tumezoea kuiona kwenye robo finali.
Ikiishia group stage inakuwa ni miongoni mwa misimu ya failure kwao. Ni msimu ambao wamefeli. Hata viongozi leo wakikosa kuchukua ubingwa wa ligi kuu, makelele yanaweza siwe mengi. Ila mkishindwa kwenda robo finali na mkashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu, makelele yatakuwa mengi zaidi, kwa sababu mmeshindwa standard zote mbili. Standard ya Simba ni ubingwa wa ligi kuu au nafasi ya pili. Sawa. Standard ya kimataifa ni robo finali. Kwa hiyo maana yake standard ya ligi kuu mmeshindwa kuipata ile standard kuu ya kuchukua ubingwa. Kimataifa mmeshindwa kwenda robo finali, maana yake mmefeli. Kwa hiyo viongozi watakuwa kwenye pressure kubwa, wachezaji watakuwa kwenye pressure kubwa kuhandle hiyo situation. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kusema wa sacrifice upande mmoja waingie upande mwingine. Hapana. Bado CAF nafasi ipo. Ugumu unakuja tu baada ya matokeo ya jana pia ya Stade Malien yamekwenda kuongeza ugumu wa kundi na ugumu wa nafasi ya Simba. Stade Malien ndio timu ambayo tulikuwa tunaipigia hesabu kwamba ndio timu dhaifu itamaliza kwenye nafasi ya chini, na hiyo ni fact kabla ya kundi kuchezwa. Kwa sababu ninavyosema fact kabla ya kundi kuchezwa, kwa sababu Stade Malien ndio timu ambayo imeingia kutoka katika pot nambari 4. Sawa, maana yake poti ya wanyonge. Kwa hiyo yeye ameingia kwenye kundi akitokea kwenye sehemu ya wanyonge. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni Esperance de Tunis, nafasi ya pili ilikuwa ni Simba, nafasi ya tatu ni Petro de Luanda. Lakini leo tunapozungumza story iko tofauti. Story iko tofauti kivipi? Yule ambaye alikuwa anaonekana kibonde ndo anaenda kuwaharibia hawa wote watatu, ndo yuko juu kwenye msimamo. Sawa, ana alama zake 7. Huyo ndo kibonde. Maana yake kama kibonde anaondoka, tafsiri yake kuna slot moja imebakia. Hiyo slot inakutanisha timu heavyweights tatu. Wapo Esperance, wapo Simba wenyewe, wapo na Petros Atletico. Hawa watatu mmoja wapo aungane na Stade Malien kwenda mbele, si ndio? Sasa watatu hawa kweli utapoteza wote, Simba awe anashinda yeye tu, kwamba yani mechi zilizobakia hizi hawa kina Petro kina Esperance hawashindi, anashinda yeye tu Simba aende mbele. Unaona kuna ugumu, inawezekana, lakini kuna ugumu katika hilo. Simba hata kama atashinda mechi yake inayofuata bado yuko pale pale, Ni ngumu.
Ni ngumu.
Maana yake hata kama atamfunga Esperance, just imagine hiyo tunasema kwamba hata utashinda mechi yako inayofuata, sio unacheza na KCCA, unacheza na Esperance.
Bado unaondoka unaenda kucheza na Petro.
Yes, utoke hapo uende Luanda, Angola kucheza na Petro. Just imagine. Ulitamani kwamba wakati huu labda ndo Real Bamako, amini Stade Malien aje hapa. Lakini wewe unaenda hapa na kuja Esperance ambaye ni mgumu kumfunga, sio lazima. Yaani Simba hana garantia kumfunga Esperance hapa. Utoke hapo uende Luanda, Angola kucheza na Petro de Luanda ambaye na mwenyewe hayupo kwenye hali nzuri. Na yeye anazitamani hizo pointi tatu za Simba ili afuzu. Sawa. Kwa hiyo Simba anaenda Luanda 11 Novemba kwenye mechi nyingine ngumu.